Darasa. Kufuatia ratiba yetu ambayo tulikwisha kuitoa muda mrefu sana, Jumatatu ijayo ambayo ni tarehe 19 tutaenda kuwa na mtihani. Mitihani hii ipo na ilikwisha kuandaliwa na kila mwalimu wa somo. Binafsi nisingependa kuona mwanafunzi yoyote anafeli au anafanya udanganyifu kwenye chumba cha mtihani. Kuwa muwazi ni kwamba adhabu kali sana itatolewa kwa ambao watapata chini ya wastani wa maksi 50. Kama mnavyojua ni kwamba shule inaingia gharama kubwa sana katika kuandaa mitihani yenu. Kwa hiyo ikitokea kwamba umefanya udanganyifu inakuwa ni kinyume kabisa na taratibu za shule na unakuwa umeingiza hasara shule kutokupata matokeo halisi. Na mwisho kabisa na kuomba nani rafiki yake na Naomi hapo Cheusi uje ofisini kwangu mara tu baada ya mimi kutoka humu ndani.
Shoga yangu, naomba tu unisindikize maana.
Mimi tena nikusindikize? Si umeitwa wewe? Mbona una wasiwasi na Mwalimu Bill au anakutongoza nini?
Aka shoga yangu, lakini Mwalimu Bill mimi simuelewi unajua. Hii ni mara ya pili ananiita, lakini vitu anavyoongea hata havina maana ujue.
Huyo lazima tu atakutongoza, maana ndio tabia yake.
Cheusi, mbona umechelewa sana kufika? Au ulikuwa unashauriana au unajaribu kutoa siri zangu unawaambia wanafunzi wenzako?
Mwalimu, hapana, siwezi kumwambia mtu.
Sasa umefikiria juu ya wazo langu?
Mwalimu, hapana. Nafikiria ungenipa muda zaidi, maana hili sio jambo dogo.
Kama mwenyewe unavyojua ratiba za shule jinsi zilivyo, wiki lijalo kuna mitihani. Sasa wewe endelea kuchelewesha jibu lako, ndipo utakapojikuta kwamba unakosa vitu vingi, utakosa vitu vingi sana. Binafsi nina surprise zako, nina kitu nataka nikufanyie. Endapo tu kama utanikubalia mapema itakuwa ni vyema zaidi. Mpaka sasa hivi nina wasiwasi na wewe kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi nimekufanyia kwa jitihada zangu, napambania swala lako la kubaki hapa shule, lakini bado hujanipa kitu ambacho nakifikiria kupata kutoka kwako.
Mwalimu, basi hamna shida. Nitafanya kama vile wewe unavyotaka.
Ni jambo zuri na ni jambo la busara. Unajua inatakiwa uwe hivyo, lakini inatakiwa iwe siri yetu pia. Hii unayoiona ni mitihani yako yote ambayo utaenda kuifanya wiki lijalo. Sasa ukiweza kuwa msiri hii mitihani usimwonyeshe mtu yeyote. Ukiwaonyesha watajua mitihani imevuja. Sasa inatakiwa iwe siri yako.
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
Tukiwa wawili kama hivi ni vyema tu ukaniita sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Inakuwa inanipa faraja moyoni. Oya Umi, vipi ushapigwa nini? Mbona demu wako mpaka saizi arudi tokea aende kwa ticha? Si unajua tena ishu za yule ticha, kwani kuna mtu ambaye amjui hapa skuli? Pengine mwanangu demu wako ashachukuliwa na ticha, si unajua tena. Ndugu yangu, sidhani kama manake mimi Cheusi namuona ni mtu fulani ambaye ana misimamo yake sana. Unajua Cheusi Ana misimamo mpaka anakera, yaani mwenyewe binafsi nashindwa hata kumuingia, yaani nimuingieje, yaani nimtongozeje, yaani nashindwa kabisa kwa sababu Cheusi ni mtu fulani hivi ambaye namuona wa misimamo, alafu si unajua tena kama nitamtongoza vibaya akinikatalia, maana kwamba hata urafiki utakuwa umevunjika. Ndugu yangu, kila siku mimi nakwambia Cheusi yule, we endelea tu kumchelewesha, yaani watapita naye wauni, we huku unang'ang'aa macho, we subiri, hata mimi mwenyewe naweza nikapita naye huku we bado unashangaa shangaa tu, we ngoja, we endelea kumchelewesha.